Mmoja wa polisi katika kaunti ya Machakos anazuiliwa kwa madai ya kumuua kwa kumpiga risasi mfugaji aliyekuwa analisha mifugo katika shamba la serikali. Afisa huyo anasemekana kuwafurusha wafugaji hao kabla kufyatua risasi kadhaa hewani. Wananchi walioghadhabishwa na tukio hilo waliteketeza takriban ekari 30 za shamba la utafiti wa magonjwa ya mifugo katika eneo hilo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Hassan Mugambi.
Moto mkubwa unateketeza shamba la taasisi ya utafiti wa magonjwa ya mifugo katika kaunti ya Machakos. Hii ni ishara ya ghadhabu waliokuwa nayo wananchi baada ya kuuawa kwa mmoja wao ambaye wanadai alipigwa risasi na afisa wa polisi aliyefika hapo kuwafurusha wafugaji. Wafugaji hao wanadaiwa kulisha mifugo wao katika eneo lililopigwa marufuku kwa wananchi kuendeleza shughuli za ufugaji, iliyobidi maafisa wa kupambana na ghasia kufika kutuliza hali ili juhudi za kuzima moto huo kuendelezwa.
Kwanza akagonga moja ya juu ya hewa bunduki. Haya, sasa tukaenda tukapindua ng'ombe pale mbele hivi, zikarudi. Yeye akapanda hivi na juu. Haya, akapinduka akamgonga. Hapana, amemgonga tu bure.
Akaanza kutuambia tulete 6,000 atupee ng'ombe. Sasa unajua sasa sisi tumekimbia. Tukifika pale chini tukaona ng'ombe amezileta huku akiwa na security wawili.
Mkuu wa upelelezi katika eneo hilo alikabiliwa na wakati mgumu, kwani wananchi walidinda mwili wa mwenda zake utolewe kabla ya afisa aliyetekeleza mauaji hayo kukamatwa. Baada ya hakikisho kuwa alikuwa amekamatwa, hatimaye mwili wa mwenda zake ulitolewa na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Machakos. Afisa huyo anatarajiwa kuwasilishwa mahakamani kukabiliwa na shtaka la mauaji, huku wananchi wakiraiwa kukoma kulisha mifugo wao katika maeneo yasiyokubalika. Hassan Mugambi, Citizen TV.